Rais wa Peak Potential T. Harv Eker aliwahi kusema kuna siri kubwa sana kuhusiana na saikolojia ya pesa. Watu wengi hawaijui, ndio maana watu wengi wameshindwa kupata mafanikio ya kifedha. Kukosa fedha sio tatizo, bali ni ishara kuwa kuna mambo hayako sawa. Hivyo basi, hakikisha uwe na fedha. Ndugu mkulima, ndugu mtazamaji, moja ya lengo ambalo litakusaidia kukupa ufahamu sahihi kuhusiana na mafanikio ya kifedha na jinsi ya kujihakikishia kupiga hatua hapo ulipo kupitia kilimo chako, iwe ni kilimo cha nafaka, iwe ni kilimo cha mboga mboga, kwa kuwa utapata uhuru wa kifedha katika maisha yako. Mafanikio ya kifedha kikawaida huanza na ufahamu wako kichwani. Kwa kawaida kuna hatua zifuatazo ambazo napenda kushiriki na wewe siku ya leo ili uweze kufanikiwa katika eneo la kifedha. Kufanikiwa katika eneo la kifedha hatuna maana ya kuwa mpaka uwe na fedha nyingi sana au na fedha kidogo sana. Kufanikiwa kunaanza na daraja, hatua, hatua ndogo kuelekea hatua ya kati kuelekea hatua kubwa, na yenyewe inaendana sambamba na muda. Hatua ya kwanza, unatakiwa uamue kwa ufasaha unachotaka, kwa sababu hakuna mtu aliyefanikiwa kwa bahati. Hatua ya pili, unatakiwa uwe makini kila siku kufanikisha malengo yako. Na hatua ya tatu na ya mwisho, uwe tayari kulipia gharama yoyote ambayo inajitokeza. Hizi gharama zinaweza kuhusisha gharama ya kutoa au gharama ya kujifunza kuhusiana na mambo kadhaa kadhaa, labda kuhusiana na organic farming kwenye upande wa kilimo. Lakini pia unaweza kutoa gharama kwenye semina mbalimbali hizo ambazo huwa zinatolewa na watafiti mbalimbali katika idara ya kilimo.